Unatoka shule?
Ndio. Shikamoo.
Habari za shule marahaba, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, una heshima. Unaonekana wewe shule uko vizuri wewe.
Ndio.
Sana. Unasoma darasa ngapi?
Mimi nasoma darasa la 6.
Darasa la sita. Kweli. Samahani kidogo. Naongea na simu. Samahani kidogo. Na mwanangu Mkojani. Baba. Shwari mwana wani. Ajambo mwanangu Shintuntu, mjukuu wangu Shintuntu. Samahani. Ila kwako hii. Baba nangu uliseka. Basi nitakupigia baadaye mwana wanangu. Uliseka seka tu baba nangu. Mwanangu Mkojani. Sasa sikiliza. Sasa nenda nyumbani.
Ndio, naenda nyumbani.
Ndio mmeruhusiwa moja kwa moja.
Ndio.
Haurudi tena shule.
Sirudi mpaka kesho.
Basi sawa. Kama ni hivyo inakuwa ni vyema mwanangu, sawa. Mimi nimekupenda tu ghafla. Twende nyumbani ukabadilishe uniform zako, nikupe nguo nzuri uvae, unipikie vinono, nile, nikupe na raha duniani.
Yesu!
Naye Mungu akuone. Yes.
Unipeleke kwako?
Twende nyumbani. Kwa sababu hapo tena hapo watu wengi wakituona hapo mzee kasimama na mwanafunzi. Wengine wao kwa Tanzania hawajuagi kama unajua yule sio mwanawe, kumbe mzee anatongoza. Umeona eh? Sasa hivi hali jinsi ilivyo. Kwa la msingi hapa nikakubadilisha nguo mtoto mzuri, nikakupenda burudani, ujisikie raha duniani, moyo wangu mweupe. Angu.
Mimi mama yangu atanichapa.
Chapa, mimi nitakugombelezea.
Mama alishaniambia nikitoka shuleni niwe naenda nyumbani.
Moja kwa moja nyumbani. Sawa eh? Hayo ni maisha, lakini sio mbaya. Umekutana na gwiji wenye mihela yake. Wewe unatakiwa matunzo mtoto, sometimes nimsaidie mzazi wako na nauli za kwenda shule. Unaona, na chipsi mayai nikununulie. Unaona bwana? Sio mpaka nunue baba naye uonje kidogo. Njoo uonje mwanangu, ah. Nile kwako mwenyewe. Sawa? Wewe hutaki kuku na chipsi tangu chipsi mayai na kuku na soda. Ila baba nango. Madaftari ndio umeweka huko nyuma.
Hapo huko daftari.
Ah, basi sana msingi. Tunaenda nyumbani na kubadilisha nango.
Wewe vipi? Hata sijui afika nyumbani.
Hapana mwalimu.
Kwani wewe mwalimu
Hapana.
Huyu mzazi wako
wako kumbe?
Hapana, sio mzazi wangu. Mimi natoka shuleni tu pale hivi. Mimi nimekutana naye. Mimi simfahamu.
Kama mzazi wake, kama ni mzazi wake, sio mzazi wake, lakini kama ni mzazi wake.
Mwalimu, mimi simfahamu.
Wala mimi simjui wala nijui, isipokuwa hapa anasema kwamba
wewe nani hapa?
Mimi simfahamu. Mimi ninatoka tu pale shuleni pale. Mimi nimekutana naye hapa.
nenda nyumbani.
Mimi simfahamu.
Haya basi mwambie mama na mjomba anakusalimia, umekutana na mjomba. Sawa eh? Anakwambia mjomba anakupa hai sana.
Yesu!
Wewe.
Ah,
Zamani.
Fataki.
Wewe nini hapa?
Wewe ushapoa. Umepoa.
Nimepoa nini?
Ah, baba nikwambie kitu. Nimepata habari kijana amechukua weupe pepe pepe cheupe. Baba, wewe unatisha bwana.
Wewe nyo.
Sema mfungue bwana nao fataki wako bwana.
Wewe ndio una mnafiki. Wewe mna mwalimu.
Kumbe wewe fataki eh? Kumbe fataki sio?
Mimi sio fataki. Huyu binti huyu jamani. Anaomba msaada tu jamani, nisaidie.
Wewe si fataki. Wewe si ndo fataki.
Sasa mimi wewe baba wewe baba wewe mimi.
Au.
Mchawi mwanafunzi sio mimi. Utaniumiza baba. Mwanafunzi sio mimi.
Sikia.
Maana mimi namuogopa baba yangu. Baba yangu Kingwendu ni mkali.
Nimuogopa baba wake, sikiza kidogo, mimi kama hela nitakupa kama chips nitakupa. Sawa.
Je, baba akijua?
Atajua babako mwenyewe hata kifuata ujue. Mimi namkutaga naye kibao kwenye kichochoro huko, mkuta na askari. Kwa hiyo kidogo tu, sawa. Si. Mimi. Basi mtoto mtamu wewe. Sikujua kama naweza haya mambo.
Ila usimwambie baba.
Nitamwambiaje bwana? Unajua haya mambo. Si. Sema nini? Sasa.
Zawadi gani?
Inshallah.
Utaninunulia zawadi? Zawadi gani?
Na smartphone.
Utaninunulia kweli?
Ila sema nini sasa smartphone.
Utaninunulia kweli?
Na kununulia mimi. Sasa nimeenjoy sana.
Ila mimi najisikia vibaya.
Ah, bana, utakuwa sawa sana. Utakuwa sawa, sijali.
Utaninunulia kweli?
Sijali na kununulia. Poa.
Haya, bye.
Maisha ni kumsomesha mtoto bwana. Umsomeshe apate elimu, aelimike, akusaidie na wewe baba yake. Ndivyo inavyokuwaga. Yeah. Watoto wa kike si wanatia sala, inategemea unapomlea. Mwana muleavyo ndivyo akuavyo. Yeah. Oyo, nani mwanangu Habiba? Habiba.
Be baba.
Ye, bebe nangu toka kuno mwana wane. Ndio mwanangu.
Abe baba.
Haya mwanangu wewe.
Be.
Ndio najiongelesha mwanangu peke yangu hapa. Nazungumzia kuhusiana na elimu mwanangu. Elimu mwanangu bali. Haya usiposoma mwanangu, si utaishi vipi dunia hii?
Kweli baba.
Dunia ni utandawazi. Uko vizuri lakini mwanangu.
Mimi nipo sawa baba.
Safi. Soma mwanangu, soma. Na mimi mpaka sasa hivi hujaniaibisha, bado uko vizuri mwanangu. Soma mama. Maana mtoto wa kike una kifua kikuu mwanangu. Kwanza lini kukoa huyu? Pole mwanangu, umeanza lini kukoa? Umekunywa dawa?
Ah, bado sijatumia baba.
Ah. Basi baadaye nikakuangalizia dawa kwenye duka la dawa pharmacy, sawa?
Itakuwa tu ni hali ya hewa baba, hamna shida.
Inawezekana. Mwanangu mjanja, mwanangu msomi, anaelewa hali ya hewa kweli. Umeanza lini kukohoa?
Nimeanza jana usiku.
Ah, mwanangu soma mama. Elimu hainaga mwisho, elimu ndio msingi wa maisha. Unaona mwenzako hivi nina elimu yangu sio mbaya. Ninabofya bofya tu kwa raha zangu, naangalia dunia. Naongea na wazungu tu kwa raha zangu. I would like to know where have you been, Mr. Kingwendu. Ila bebe nangu. Bebe nangu. Ila kwako. Ndio najisemea semea peke yangu hapa mwanangu. Elimu mali. Mwanangu hajaniaibisha, msomi. Usome mwanangu.
Ndio baba.
Maisha sasa hivi
Jesus is Lord.
ya Tanzania hii. Yeah, bebe nangu.
Kweli baba.
Jitahidi.
Sawa baba, mimi najitahidi.
Naona mwenzangu mimi nimesoma na peru tu hapa kwa raha zangu. Na shida gani? Naongea na wazungu tu. You would like to know where have you been, Mr. Kingwendu? Where are you? Kwa raha zangu. Bebe nangu.
Jesus is Lord.
Vipi? Habiba? Unajisikia vibaya?
Yaani hapa baba, ningepata hata 200 nikanunua embe udongo, ningejisikia vizuri.
Yesu.
Yaani hapa baba,
Niambie, wewe na udongo. Kwani una nini? Hebu ngoja, hebu niambie ukweli. Wewe mjamzito? Wao usiniletee ujinga. Yesu. Mimi napoteza pesa zangu kukusomesha mwanangu Habiba, usiniletee ujinga. Nitakumaliza mwanangu. Maana mimi napoteza hela kula vizuri, sili vizuri, navaa midabwada kwa raha zangu ili mradi mwanangu usome. Mimi nakusifia hapo na kuna oh, wewe udongo wa nini? Au udongo wapi mbona kazi gani?
najisikia vibaya baba.
Niambie ukweli. Nisikukata masikio hapa nikakuharibu shepu yako. Niambie ukweli, nitakuharibu shepu muda si mrefu. Nani kakupa mimi?
Ni pale baba.
Ni pale wapi wewe? Niambie ukweli Habiba ndio. Mshenzi mkubwa. Niambie wapi? Nani alikupa mimba nani wapi?
Baba ni pale juu.
Usiniletee ujinga Habiba, mimi napoteza hela ujue.
Baba ni pale juu kwa mpanda juu pale babu.
Mimi kama kuoni kama baba na Sito kwa milioni kupotezea kwako wewe. Usilete ujinga. Wapi?
Pale juu baba.
Nyama nyama nyama. Wewe twende huko mjinga wewe. Mimi napoteza hela zangu. Sasa silete ujinga kabisa. Mimi napoteza pesa zangu. Unaleta ujinga. Unajua mimi ndo nani sasa? Pumbavu mkubwa.
Baba tumepapita.
Nini? Mbona nimekwambia pale?
Baba tumepapita.
Wapi?
Nikonyeza hapa milango baba.
Milango hii?
Huu hapa.
Chumba hiki?
Hiki hapa.
Wewe mlango wewe. Mdogo. Pumbavu nini? Amgongeo mjinga mwenzako. Wewe mtia mimba na watoto wa watu wewe.
Yesu!
Mungu akashe mnyango yeye. Wewe. Wewe mjeza mimba watoto wa watu.
Nani wewe?
Toka nje huko mwana wazimu. Nani huyo vipi? Toka huko nje. Mwana wazimu. Shuka hapa.
Eh? Vipi?
Hebu kaa kwanza hapa. Unajua nyumba za watoto wa watu pumbavu mkubwa wewe.
Bado shida bwana. Mbona salamu? Jina salamu unakuja kwenye salamu.
Salamu ndio nini? Unanyaribia mwanangu wewe, mkaka yangu.
Baba sio yeye, sio huyu baba.
Mbona sijaelewa mmechanganyikiwa?
Sio huyu. Ndio.
Usinizibe chumba hiki hapa.
Ni chumba hiki lakini huyu sio.
Ah, nishaelewa bwana. Unamtafuta mbali bwana kao ndani. Ah, huyu kahama jana. Yesu! Kahama jana mimi nimekuja kuingia leo asubuhi na mapema ndio nimehamisha vitu vyangu nimehamia leo.
Mwanangu kaadhirika. Sasa mimba ataelea nani? Baba unapojua ulivamia labda umfuatilie.
Mimi?
Kampa mimba mjamzito mwanangu.
Ah, kamtia mimba.
Kampa ujauzito. Tena mwanafunzi aliyesoma yuko darasa la 5 mwanangu, maskini ya Mungu.
Ah, wali alama kama.
Wewe nawe kwa kaka kama mwanangu.
Hii, koko alikuwa anapanga ndani ndio mkamtia mimba mtoto wake.
Ndio maana yake.
Ndio mwenyewe mzuri.
Mzuri hiyo vipi?
Sasa akimbia vipi naye kaacha kisa mbali. Unaona hana majukumu. Sikiliza.
Mwanangu twende.
Baba.
Nini?
Niache basi nilee mwenyewe tu.
Wewe ndo wale wale koma wewe kwenda huko ndo wale watende mwanangu. Nenda kaka nao. Ndo wale wale. Mjinga nini?
Sawa, nisikilize basi.
Nitakupiga makofi, nitakupa mibanzi.
Sina lea sasa kama hana mwanaume tena kule sina lea mimi sasa shida kwa.
Unalea?
Eh.
Kanilemi.
Eh?
Twende kanilemi.
Anataka nikakule.
Ah, twende kanilemi.
No, no, no.
Wanageni.
Wewe umechanganyikiwa nini wewe? Wewe umechanganyikiwa sio bure wewe.
Nini?